Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Mama Chibu Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale. Siku ya jana usiku ameweza kuposti video yake moja. Hii ilikuwa ni moja kati ya videos ambazo zilichukuliwa kipindi ambapo Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz walipokuwa akikata keki. Kuna hii video Mama Dangote alikuwa amekaa sehemu yuko anakula, nadhani ni keki hizi, unaona bwana, alafu akawa anasikiliza huu wimbo huu, anasema tuna kikao, anasema tuna kikao, anasema tupishe bwana, sisi tuna kikao, tupishe bwana, sisi tuna kikao. Sasa watu wakaanza kujiuliza ni nani ambaye anaambiwa apishe kina Mama Dangote wana kikao. Alafu ukizingatia hiyo ni video ambayo ilikuwa ilichukuliwa kwenye ukataji wa keki Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz kwenye hilo tukio lao. Sasa huu wimbo Mama Dangote kusikiliza, watu wakaunganisha doti na kusema mtu ambaye anaambiwa bwana tupishe bwana tuna kikao ni Zuchu. Unaona bwana kwamba tupishe bwana tuna kikao ni Zuchu. Mimi ni somo mwongeaji sana na kupitisha moja kwa moja kwenye comment ukawasikiliza wadau. Huyu akaja akasema Mama Dangote tu alikuja anasema kwamba tuondolee kelele, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema Mama Dangote na mbingu yako wewe, kwa sababu kwamba huyo ni Zuchu kabisa anaambiwa hivyo. Huyu akaja akasema kila kitu ni Zuchu jamani, hata kama Tanasha Donna Oketch ndo atoke hivyo hivyo. Anasema kwamba ndo alikuwa anafa eh? Kwamba kila kitu ni Zuchu, hata Tanasha Donna Oketch ndo atoke hivyo hivyo ndo alikuwa anafanyiwa. Okay, kwa sababu kwamba yani ukitaka kufa siku hizi bwana, siku kama si zako basi nenda kwa Diamond Platnumz utakufa na pressure. Yakaja akasema kwamba kiukweli ukienda kwenye hii familia unakufa na pressure ya mapenzi. Mwingine pia akaja akasema kwamba mama fanya juu chini, tumechoka. Anasema kwamba matambo jukwani, fanya juu chini, tumechoka matambo jukwani. Tunataka Diamond Platnumz amuoe Tanasha. Yakaja akasema umejua kunichekesha ise. Yakaja akasema msaidie wewe hakimu wa mapenzi ya watu. Anasema yeye kashindwa bado hujasema na utasema, yani hapo bado hujasema. Anasema tambo zinaendelea mpaka pumzi zao za mwisho. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema sio huyo wapo wengi sana utasema wana share via vya uzazi na Zuchu. Akaja akasema kwamba hakuna mzazi atakubali kusikia mkamwana wake anajigamba hawezi kuwa na mtu mwingine, labda mimi sio mzenji. Anasema inafikirisha sana ise, yani ni kama vile kafanyiwa ni kama vile kafinyiwa rui na mzenji. Yakaja akasema unasemaje? Yakaja akasema acha uchonganishi wewe. So hii hapa by the way ameandika kwamba bwana Zuchu anavyosemaga kwamba huyu mwanaume hawezi kuwa na mimi na Zenji atokagi fara. Huyu hapa anasema inafikirisha sana ise, hakuna mama ambaye anapenda kusikia kauli kama hizo kutoka kwa mkamwana. Huyu akaja akasema kwamba na wewe umewaza kama mimi aise, hata kama ni mimi na kutoa na kwa mwanangu. Huyu akaja akasema huo ni unafiki wenye kiwango cha PhD. Lini na wapi? Zuchu ametamka kwa mdomo wake kuwa Diamond Platnumz hawezi kuwa na mwanamke mwingine, yeye ni mzenji. Anasema kwamba utakufa mdomo wazi kwa uongo wewe, kwa sababu kwamba labda huyo mwanako awe hampendi kiukweli kweli, ametamani tu. Unajua kupenda wewe au unaropoka tu, wacha zako, baki na heshima yako kama mama, wacha kujisahaulisha, mapenzi yana nguvu kuliko kifo. Yakaja akasema shida unachonganisha umevaa unaowachonganisha wamevua, hapo ndio unapofeli. Jamani, huyu si jamana gani? Okay, anasema kwamba shida unachonganisha umevaa, unaowachonganisha wamevua, hapo ndipo unapofeli. Sawa. Yakaja akasema kwamba Mama Dangote anayejua aliko Uncle Shamte anijuza tafadhali. Yakaja akasema muulize Madha anajua aliko, maana enzi zake Uncle Shamte saizi ungemwona hapo lakini sasa hivi karudi zake kitaa kule kwenye maviwanja ana haso mwenyewe. Yakaja akasema kwamba Anasemaje huyu? Anasema mama mzaa Chema upo upande gani, kwa Tanasha au kwa Zuchu? Huyu akaja akasema kwamba ukorofi huo, kwa sasa kwamba upo kwa Tanasha, kwa sasa kwamba mama anatakiwa atupe jibu. Atupe jibu bwana. Kwa sasa kwamba jamani baba, hatumuoni Shamte, kulikoni mama Dangote? Kwa sasa kwamba Zuchu popote ulipo unaambiwa ukae mbali sana mita 200, familia ina jambo lao. Kashasema mama mkwe, kashasema mama mkwe wake mama Donna kwamba kashasema mama mkwe wake mama Tanasha Donna. Do yakaja akasema kwamba mama Dangote sabuni ya Omo kiboko ya uchafu. Yakaja akasema kwamba mnamsumbua Zuchu aisee, walimwambia mtasubiri waliwaambia mtasubiri baada yake mtaanza. Oh, Fantana Zari ni Zuchu bwana, sijui maana gani huyu naye. Huyu akaja akasema yani Zuchu bwana akuondokee du, kwamba ana kelele du. Huyu akaja akasema Zuchu tupishe bwana, tuna kikao, tuna jambo letu. Huyu akaja akasema kwamba atalia usiku usiku wa manane. Huyu akaja akasema kwamba tulio fiwa na wakwe zetu njooni huku jamani, tuna mkwe. Huyu akaja akasema kwamba Sandra ni mmoja tu Mrs King. Yakaja akasema mama watakupisha Zari, kwamba watakupisha Zari Miss Donna, ila bibi Maringa sijui huyo ana maana gani jamani. Yakaja akasema ngoja nijifunze mbinu za kuwachukia wakwe wangu kwa huyu mama. Anasema mwanangu, sitaki umilikiwa na mwanamke wa ukubwani. Sitaki umilikiwe na mwanamke wa ukubwani. Anasema kwamba waniondolee kelele kabisa na mwanangu. Yakaja akasema Zuchu ondoka kidogo. Mama Dangote anasema na kikao chake na familia. Haya bwana.